Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Julai tarehe 2, 2024. Mimi naitwa Jebison Paul, basi niukaribishe tuweze kutazama habari kubwa za magazeti ya leo. Basi ikiwa ni mapema kabisa asubuhi na mapema maeneo nilipo kidogo leo kuna baridi baridi, alafu tunaanza sasa, tunaendelea na magazeti ya leo hakika. Bana, magazeti ya leo katika gazeti la Mwanaspoti hapa kama kawaida kuna picha ya Chama, ambapo habari hizi mapema kabisa jana muda wa saa 1 ziliweza kutolewa, hususa ikipostiwa picha ya Clatous Chota Chama katika kurasa mbalimbali katika mitandao ya kijamii, kurasa za klabu ya Young Africans, wakimuonyesha kwamba tayari Chama is green and yellow, yani mwamba ni hatari, mwamba wa Lusaka. Bana, Chama ni kiboko, apangua mafia wa Simba. Da bana, sababu ya kutambulishwa asubuhi bila jezi yaelezwa. Sababu hiyo ni ipi? Tukumbuka Chama bana alikuwa anawindwa sana na Simba. Kumbuka nikwambie kwanza ukweli kwamba ipo hivi, Chama hajaachwa na Simba ila Simba Chama hajaachwa na Simba ila Chama ndo ameacha Simba. Hapo kama umenielewa, yani inamaanisha kwamba Simba walikuwa na mpango wa kuweza kuendelea naye Chama, na ndio maana walikuwa hawana mpango wa kuweza kumwacha. Kwa hivyo walikuwa wanapambana kama vile issue ya Lameck Lawi nayo ilivyokuwa. Bana, Simba mpya inakuja, utamu ni hatari. Hii ni baada jana kumtambulisha mchezaji mpya ambaye nitakujuza mbeleni katika magazeti yanayofuata. Tazame magazeti lingine, gazeti lingine ni gazeti la Ngurumo. Ili gazeti ni hatari sana. Ili gazeti lenyewe waga linatoka kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 8. Bana, gazeti hili la Jumanne leo linasema hivi: Mo sasa kaamua mrithi wa Chama huyo hapa. Kuna picha hapa ya Jini Ahoua Charles ambaye anatajwa kuwa ni mrithi wa Chama. Ana rekodi ya kutisha kwa upigaji pasi, anatumia nguvu yote. Sasa wanasema hivi, sikia kali toka Simba, Mtale rasmi ndani ya Simba, ndani ya nyumba. Hii ni baada ya kutambulishwa jana. Na beki roho mbaya anaswa Simba. Kuna picha hapa ya mwamba Nasa ni Fasika ambaye yuko hapo, mmoja kati ya mabeki hatari sana ambao anatajwa kushika nafasi ya Enoch Baka. Basi tazame gazeti lingine ni gazeti la michezo leo Nipashe, wanasema Kepa mwenye lada za Madrid. Nipashe, gazeti la michezo Nipashe inasema mrithi wa Chama Simba huyo hapa ni MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast. Kiboko wa kutupia mpisho wa mabao majembe 7 ya wasili. Huyu mwamba ni hatari, anaitwa Charles Ahoua, Jean Ahoua Charles. Nyota Yanga mtihani kwa Gamondi. Na habari leo michezo, uwanja wa Amahoro wa ukurasa wa pili wazinduliwa, na Chama kuongeza mkataba Yanga, Shime aongeze wawili Twiga, Manji yazikwa Marekani. Na gazeti la michezo Zanzibar Leo nasema mashabiki Yanga waongeza mzuka, vituo vya kufanyia mazoezi vitasaidia serikali. Sharifu huyu. Timu 18 kushiriki Zaiba Cup. Na gazeti la Uhuru leo michezo nasema Chama ni kijani na njano, Simba yafunguka, Yanga kicheko. Mtale hatua Simba rasmi, Twiga Stars yajipanga kwa Tunisia Botswana. Gazeti la Majira leo nasema Clatous Chota Chama wapagawisha mashabiki wa Yanga, washangilia, wabandika picha za mitaani, Simba watia neno. Chama hapo. Na Nina Masele kuongeza nguvu Twiga Stars. Gazeti la Taifa Tanzania michezo wa bilionea Manji ziko Orlando Marekani. Na Ahmed Ali awatuliza mashabiki Simba. Simba mtambulisha winga Mzambia, ukurasa wa 14 huyo Joshua Mtale. Gazeti la Wamachinga Sport inasema Chama acha kilio Simba, asaini mkataba wa mwaka mmoja. Feitoto aingia kwenye sintofahamu mitandaoni. Simba yatamba kumsajili kiungo machachari Joshua Mtale. Feitoto bana anahusishwa na klabu ya Simba, lakini sasa baadaye alibadilisha profile yake ya Insta katika mitandao ya kijamii alibadilisha kuonyesha kwamba ni mchezaji wa Azam FC. Baada ya kubadilisha kidogo ilionekana kama kuna sintofahamu, mambo yalikuwa moto bana.